Salamu kidogo za mwanzo. Mimi ningependa kwanza kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Diwani wetu wa kata ya Wazo, mgeni wetu rasmi wa kiserikali ambaye amekubali kupoteza muda wake kuja kuungana na sisi. Karibu sana Mheshimiwa Diwani. Naomba tumpigie makofi sana vijana, makofi. Lakini naomba nichukue nafasi hii kumshukuru kiongozi wetu wa kiroho, ndugu yetu jina linanitoka Shoboka, tumekuwa naye zaidi ya mara moja mara mbili, lakini kidogo naomba nisamehe. Karibu sana Mheshimiwa mchungaji, naomba tupigie makofi sana. Lakini pia ameambatana na mke wake. Mke wake mama ulipo, mama Shoboka, pigieni makofi. Tunaye kiongozi wetu kutoka BAKWATA Sheikh Kandauma, tafadhali naomba unyoshe mikono mpungie kidogo. Makofi kwake. Lakini tunao viongozi wa chama cha Wasioona Tanzania tukiongozwa na makamu mwenyekiti mama yetu, naomba upunge mkono. Tunaye mweka hazina wa chama cha Wasioona Tanzania mzee wetu, nadhani baadaye atapata nafasi ya kuzungumza, naomba unyoshe mkono tafadhali. Tunao wenzetu wa Gome ambao ni wadau wenzetu wa maendeleo, Gome Sekondari, mkurugenzi mama Margaret, tafadhali punga mkono. Tunaye ndugu yetu ambaye yeye ni mkurugenzi wa vipindi vya digital. Nadhani atajitambulisha baadaye, punga mkono, atakuwa na neno pengine. Tunaye dada yetu pale, punga mkono, nitajua baadaye nafasi yako. Tunaye mtendaji wetu wa mtaa wa Wazo ambaye amemwakilisha mwenyekiti, naomba upunge mkono. Lakini naomba nichukue nafasi hii ya pekee kumkaribisha pia mtangazaji maarufu wa kipindi cha Njia Panda Clouds, ndugu yetu Dr. Isaac Maro. Huyu ni mtu ni muhimili muhimu sana kwenye Clouds Media, na yeye ndiye amekuwa ni nguzo kubwa sana kipindi cha Clouds ambacho hakika kimeweza kuwafungulia fursa wengi. Huyu amekuwa ni nguzo kubwa sana katika makundi maalum hapa Tanzania. Hapa kwamba kati ya vijana ambao wamepita kwenye mikono yao Clouds wakina Dr. Maro, yupo mkurugenzi hapa anaitwa James wa vijana ambaye ni kijana alitokea mtaani. Naomba usimame. Nadhani atapata nafasi kulingana na ratiba itakavyokuwa, kulingana na mwongozo wa MC mwenyewe ambaye atakuja kukamata mic na kuongoza shughuli hii. Dr. Maro yeye ndiye atakuwa anajua pangilia vipi, lakini mimi nimeamua kumtambua kwa sababu ya makundi haya maalum. Haya, naomba nichukue nafasi hii pia nisimsahau mkuu wetu wa shule ya Mother of Mercy, ndugu yangu Emily Irungu, tafadhali punga mikono. Lakini pia yupo ndugu yangu hapa, meneja wa shule ambaye anaitwa Anthony Msangia, yeye ni meneja wa shule yetu ya Mother of Mercy, tafadhali punga mikono. Lakini vile vile yote katika yote siwezi kumsahau ubavu wangu ambaye ni mkurugenzi mwenzangu, mama yangu. Huyu anaitwa Regina Melwa au Regasila Kamala. Huyu ni nguzo muhimu katika taasisi yetu hii ya Mother of Mercy, lakini amekuwa ni nguzo muhimu sana hasa katika eneo la kusaidia wahitaji. Unapogusa eneo la wahitaji, basi unamgusa yeye.
Mr. Melo kidogo. Mama mmemuona jamani? Mmemuona mama, hebu tumuone tena. Mama ana
Huyu mtoto kwa kweli mhitaji kweli kweli, basi anapotupigia simu wajibu wetu sisi ni kumwambia mama, kwa sababu mama ni mlezi. Mama si mama jamani. Basi kwa upendo wake mama ndio huwa wa kwanza kabisa. Kama ndio hiyo basi huyo mtoto mleteni. Basi huyu mama ndio anapokea watoto huyo. Nichukue nafasi hii kuwatambulisha timu nzima ya Mother of Mercy kuanzia walimu na wale wafanyakazi wasiokuwa walimu. Naomba mlipo popote pale msimame wote kwa ujumla wetu. Wafanyakazi wote wa Mother of Mercy, walimu na wasiokuwa walimu. Ndugu mgeni rasmi, hao ni baadhi tu ya walimu, wengine wako likizo wamesafiri, lakini hawa wamejitoa kuhakikisha kwamba shughuli hii wanairatibu na kuisimamia vizuri. Baada ya kutoa utambulisho, niseme neno kwamba ndugu zangu wapendwa, leo ni siku maalum ya Boxing Day. Leo ni siku maalum ya Boxing Day. Sisi kama Mother of Mercy Sisi tuko taasisi mbili. Tuko Mother of Mercy Junior Academy kama shule, lakini vile vile tuko Mother of Mercy kama foundation. Mother of Mercy Junior Academy ni shule ambayo inahusika na kutoa elimu, kusaidiana na serikali kutoa elimu. Lakini Mother of Mercy Foundation ni taasisi ambayo inafanya shughuli za kijamii kama hizi. Taasisi hii ilianzishwa kwa ajili ya kusaidiana na wadau wengine kuratibu shughuli za kijamii za wahitaji kama ilivyo shughuli yetu ya leo. Bahati nzuri sana, Mother of Mercy Foundation wameweza kupata bahati ya kukutana na wadau wengine muhimu na ambao wanaguswa na wamekuwa wanafanya shughuli hizi kwa muda mrefu, ambao ni wenzetu wa Clouds. Clouds wameamua kubeba mzigo. Mimi naweza kusema kati ya vyombo vya habari vyote Tanzania, Clouds ndio wameamua kubeba mzigo wa Mnyamwezi. Maana yake Waswahili wanasema mzigo mzito mpe nani? Sasa Clouds wamekuwa ni Wanyamwezi wetu kwa upande wa vyombo vya habari. Naomba tuwapongeze sana. Toka tumeanza kufahamiana nao, kufanya nao shughuli, hakika wamefanya kazi kubwa, wameratibu kazi kubwa na wameweza kufungulia dunia kwa wale ambao walishapoteza matumaini. Hivi tunavyozungumza, tuna watoto wengi wako hapa wametia kwenye mikono ya Clouds, na bahati nzuri baadhi ya watoto wengine mtakuja kuwaona. Lakini sio hivyo tu, wale watoto ambao wametoka kwenye mazingira magumu wamekuja kuwa kama ile kitu inaitwa jiwe la pembeni. Wamekuwa watoto wanafanya vizuri mno, wanaongoza madarasa. Ni baada ya kuwa wamepata utulivu, wameshikwa mkono na wao wakashikika. Wamekuwa ni watoto ambao kumbe hata watoto wengine wa mitaani tunaowaona hao sio kwamba hawana akili. Ni watoto ambao wamejikuta wako mitaani kwa sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo wao, aidha kutokana na kufarakana kwa familia, kupoteza wazazi wote wawili, au sababu nyingineyo, basi mtoto anajikuta yuko mitaani. Hawa watoto hawakupenda, hawakutaka kuwa mitaani, walitakiwa wawe na familia zao kama ilivyo sisi tunavyoishi na familia zetu, na walitakiwa wawe na Boxing Day kwenye familia zao. Sasa mimi nawaambia hawa watoto wa mitaani ambao wengi tunao hapa kwamba familia yenu ni hii hapa ya Mother of Mercy, Clouds pamoja na Gome. Boxing Day yenu ni hii. Kwa hiyo wazazi wenu, ndugu zenu ni Clouds, ndugu zenu Mother of Mercy, ndugu zenu ni watu na utu, ndugu zenu ni Gome. Taasisi hizi zote zimekuwa zikishirikiana bila kuwasahau wenzetu wa Art Tanzania, na wako hapa, tumekuwa tunafanya kazi nao bega kwa bega. Kwa hiyo vijana mpo, vijana mpo, vijana wa kule Ubungo pamoja na Mbezi, naomba msimame mshangilie sana Clouds. Jamani, hao ni vijana ambao wamekuwa wanaishi mitaani na ni vijana ambao ni vijana wazuri sana. Siwezi kusema kwamba ni vijana wabaya. Maisha na mustakabali wa kidunia ndio wamepelekea jinsi walivyo, lakini vijana wazuri. Na ndugu zangu, mtakuja kushuhudia wengine wana vipaji vya kuimba, wana vipaji vya kurap. Wapo vijana kadhaa wametayarishwa hapa, kikundi kidogo wataonyesha